Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohammedy na hii ni inthebox get2know. Kama mara ya kwanza mwenye maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Bana, hichi ndicho alichokiamua wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kuweka mgomo siku ya leo. Bana, sikiliza sauti hiyo ya wafanyabiashara wa Kariakoo wakiweza kuzungumzia changamoto zao wanazozipitia katika soko hilo la Kariakoo.
Uje hapa mbele yetu mkuu, utupe panado. Tumevurugwa mno na TRA. Na wanaongea vizuri mno. Ukimkuta meneja wa elimu ya mlipa kodi ndugu yangu Kayombo, ana ulimi wake, kauli yake tamu mno. Lakini kukikucha asubuhi vijana wake hawapo. Na vijana sio wanawatoa wapi, hawaeleweki eleweki, wakija ni tabu tupu Kariakoo hii. Tumewachoka. Kwa pamoja, kwa heshima kubwa, na kuomba mkuu wangu wa mkoa uje unisaidie kuokoa hili jahazi
Wewe na mimi tunaonekana leo kwenye taifa letu ni kama majambazi, hatuna haki. Naomba niseme neno moja. Naamini kwa kila mfanyabiashara ambaye yuko Tanzania ni mzalendo, ila mfumo uliopo umefanya hawa wazalendo waonekane si watu wenye haki kwenye taifa lao. Nini kinatakiwa? Changamoto za kikodi, na hii sheria mpya haijaletwa kwa ajili ya Kariakoo peke yake. Hivyo kila mmoja aliyesimama hapa ajue amesimama kwa ajili ya kuwakilisha taifa lake. Maamuzi atakayoyafanya ajue yanaenda kulibeba taifa lake. Kwa hiyo tujue tunaandaa nini.
Mkishatoa maagizo wanasema hao ni wanasiasa. Wanasema hiyo tamko ni ya wanasiasa. Sasa TRA tusije tukaonekana sisi wafanyabiashara kama wabaya. Kwa hiyo tumrushie mkuu wa mkoa, kwa sababu mara nyingi wanasema hizo ni siasa. Sasa mkuu wa mkoa tuthibitishie kama na wewe tumekuja kupiga siasa na wafanyabiashara imani imekuja kwao, lakini wanasema hizo ni siasa. Sasa tuthibitishie.
kupitia kwako, na hata ikiwezekana kwa kikao kinachokuja hivyo utaenda kufanya Dodoma, wakutane na mama, wala ukumsalimia tu mama, hawajamuona mama kabisa. Kwa hiyo wanakutana naye wamsalimie, hata kumpungia tu.
Biashara wa Kariakoo.
Nini kimejiri? Nini kimejiri hapa?
Kilichojiri hapa ni mkuu wa mkoa kufika hapa na kuzungumza na wafanyabiashara, lakini maneno aliyozungumza mkuu wa mkoa wafanyabiashara hawajayaelewa wala kuyakubali. Kamishna wa kodi za forodha alikuwa hapa na kamishna anajua taabu zote wafanyabiashara tunazozipata. Miaka nenda rudi tumekuwa na vikao na kamishna wa kodi pamoja na mkuu wa mkoa pia, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na badala yake imefikia hapa mpaka wafanyabiashara wanafikia mahali pa kufunga maduka. Si kwamba tatizo hili limeanza leo, tatizo hili liko miaka nenda rudi, limekuwa sugu, na wafanyabiashara wanasema mwenye mamlaka pekee ya kutatua hili tatizo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Tatizo ni nini? Wafanyabiashara mnalalamikia nini hasa?
Matatizo ya wafanyabiashara ni mengi, lakini tumeweka matatu tu ambayo ni sugu. La kwanza ni kamata kamata ya TRA ya mizigo ya wageni wetu wanaotoka nje ya nchi kuja kununua hapa. Yule mgeni ananunua mzigo, anakamatwa, anaambiwa lete risiti, akionyesha risiti anaambiwa hii risiti haitoshi. Wageni wengine hawajui hata Kiswahili. Wao TRA wamejuaje kwamba hii risiti haitoshi? Hilo la kwanza. Jambo la pili tunalolalamikia ni swala la sheria mpya iliyokuja ya kusajili magala ama store tunazowekea mizigo. Mfanyabiashara ana chumba kidogo na ana kichumba kingine kidogo nyuma, anatunza mizigo yake, lakini serikali TRA wametaka wasajili na wapeleke ritani ya kila mwisho wa mwezi, wapeleke ritani ya mizigo iliyoko ndani. Hilo ni jambo jingine baya na ovu.
Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani store zenu zikisajiliwa?
Asante sana. Ubaya uliopo katika kusajili store zetu, nambari moja, mfanyabiashara na mambo mengi yanayomkabili kwenye kichwa. Ana item 2000 ambazo ziko store, anatakiwa kuajiri mtu wa mahesabu ili aweze kumfanyia hesabu na apeleke sawasawa na hesabu iliyoko store. Lakini namba mbili, madhara yake TRA wanasema kama utapeleka ritani yenye pisi 1000, wakaja kesho wakakuta una pisi 500, hawatajalishi zile pisi 500 zilikuwa umekopeshwa na mtu ukazirudisha kwa mtu, wao wataashumu umeuza. Watakapoingia kwenye mashine yako hakuna pisi 500, faini ya vipande 300 vya fedha vitahusika na wewe.
Kama kusikiliza wafanya biashara wa Kariakoo, jina langu ni Swa King Mohamed na hii ni inthebox get2know. Kama mjunge mara ya kwanza, mnyama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia follow kwenye Instagram unapatikana kama get_2know. Tucheki huko itakuwa ni mashafu. Na pia follow King Mohamed Instagram unapatikana kama King Mohamed underscore. Paka next time, I'm out. Ciao.